ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na watu wake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Ndugu zangu, leo ni siku ya Jumamosi. Huwa tuna kawaida ya kukutana hapa kwa ajili ya kuomba dua inayokwenda kwa anwani duau ibtali sihri, dua kwa lengo la kubatilisha uchawi, wa itradu shayatin, na kuwafukuza mashetani, wa ibaduhum, na kuwaweka mbali na miili ya binadamu. Lakini dua ya leo pia inahusika liizalati lhasadi wal aini, kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe hasadi tulizonazo, lakini pia atuondoshe vijicho vilivyotusibu. Ni dua inayoambatana na dawa kwa ajili ya kutoa sumu ndani ya mwili, na sumu zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Zipo sumu zinazosababishwa na malighafi ya kibaiolojia, lakini zipo sumu ambazo zinasababishwa na malighafi za kichawi au malighafi za kishetani. Basi dawa tunayoitoa siku ya Jumamosi huwa inakwenda kuondosha sumu zote hizo. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna anayeitumia dawa ya Jumamosi asipate afadhali. Kama sio kupona kabisa, basi anayo afadhali. Na kwa kawaida sunna ya Mtume inatufundisha kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu huenda tatizo lako ni sugu, huwezi kupona kwa kutumia dawa mara moja, lazima utumie dawa kwa kurudia rudia. Ndio maana hii dawa ya kutoa sumu huwa tunaitoa kila siku ya Jumamosi, ili wale ambao hawajapona wapate kupona. Kuna kisa maarufu cha yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akashtakia ya kuwa ndugu yake kule nyumbani ana maradhi ya tumbo, tumbo la muuma sana, anahara sana. Kwa hiyo akashtakia kwa Mtume ili Mtume amfundishe dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali. Huyu bwana akarudi nyumbani akampa ndugu yake asali. Alipokunywa tu ile asali, maumivu ya tumbo yakaongezeka na kuhara kukaongezeka.
Huyu bwana akarudi haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, asqaituhu asalan falam yazidhu illa istitlaqan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimemnywesha asali, hiyo asali haikumuongezea chochote ila imemuongezea maradhi. Ndiyo kwanza tumbo linauma zaidi ya ilivyokuwa mara ya kwanza na kuhara kumeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia asqihi asalan, nenda ukamnyweshe tena asali kwa mara ya pili. Kuna baadhi ya watu ukimpa dawa mara ya kwanza, akaja mara ya pili anashtakia tatizo liko pale pale, ukampa dawa ile ile, anakwambia shekhe, nilivyokuja ulinipa hii, nimerudi tena umenipa hii. Yaani dawa mara ya kwanza inapokuwa haikufaa, yeye anataka umbadilishie. Sasa tazama watu ambao walikuwa wana nidhamu kwenye matibabu. Anarudi kwa Mtume anamwambia ya Rasulallah, asqaituhu asalan, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu nimemnywesha asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, ile asali imemuongezea kuhara na tumbo la uma kuliko lilivyokuwa likiuma mara ya kwanza. Mtume anamwambia asqihi asala, nenda tena kamnyweshe asali mara ya pili. Huyu bwana hakukaidi, alirudi nyumbani akampa asali tena kwa mara ya pili ndugu yake. Tumbo likaongezeka kuuma na kuhara kukazidi. Ingekuwa ni wewe ungebadilisha mganga, ukasema huyu si mganga chochote huyu. Lakini huyu akarudi kwa Mtume tena akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, askaituhu asalan, nimemnywesha asali kwa mara nyingine ya pili, tumbo ndio kwanza limeongezeka kuuma na kuhara kumezidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhika, amesema kweli Mwenyezi Mungu na tumbo la ndugu yako limesema uongo. Unajua nini falsafa ya maneno haya? Mtume kusema amesema kweli Mwenyezi Mungu na tumbo la nduguyo limesema urongo, akimaanisha asali ni dawa kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, shifau linnas. Lakini hilo tumbo la nduguyo ndo limesema urongo. Kwa nini? Kwa sababu tatizo lake ni sugu, haihitajiki kutumia mara moja na mara mbili, atakiwa atumie zaidi ya hapo. Asqihi asala, nenda tena kampe asali kwa mara ya tatu. Huyu bwana akarudi nyumbani akampa asali nduguye kwa mara ya tatu, kule kuhara kukakata na maumivu yakapotea, akapona kana kwamba hakuwa na maradhi. Kwa hadithi hii ya Mtume tunajifundisha kutumia dawa kwa kurudia rudia. Dawa sio kama chumvi, umeitia kwenye mboga ukakoroga ukaonja, saa hiyo hiyo ukaona imekolea. Maradhi hayako hivyo, na ukitaka kuikoleza dawa kwa mgonjwa kwa mara moja utamuua, kwa sababu dawa inaweza ikawa ina nguvu zaidi. Sasa we ukazidisha utakapone mara moja, kumbe umemuoverdose, ikawa ni sababu ya kumuua. Lazima umpe kwa kiwango maalumu na atumie dawa kwa kurudia rudia. Hatimaye hii dawa inakwenda kuyaelemea, kuyateza nguvu maradhi, na inakuwa ni sababu ya kupona moja kwa moja. Ndiyo maana tunang'ang'ana kila siku ya Jumamosi kuitoa hii dawa ili ikusaidieni. Kwenye hii dawa kuna takriban vitu saba vimeingia, na vitu vyote hivyo saba yamefanyika majaribio, ikagundulika kuwa ni mudhadatu lilhayawi, yani ni antibiotic. Ukisikia kitu antibiotic kinatibu magonjwa mengi. Sasa vitu vyote saba ni antibiotic, kila kimoja kinatibu maradhi mengi. Sasa niambie, mchanganyiko wa vitu hivi saba vinakwenda kutibu maradhi mangapi katika mwili wako? Kwa hiyo dawa ya siku ya Jumamosi sio dawa ya kudharau. Kwanza inakwenda kutengeneza digestion system, ule mmeng'enyo wa chakula.
Lakini pia inakwenda kutoa uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa, ambao wataalamu wanatuambia yastaqiru baina almaidati wal am'ai, unakaa katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Na siku zote nimekuwa nikikuelezeni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia albatnu ummul asqam, tumbo ndio mama wa maradhi. Kuna baadhi ya watu wengi wanalalamika miguu kuuma, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, lakini ukilitazama lile tatizo sio la miguuni, chanzo chake sio miguuni, chanzo chake ni tumboni. Sasa utakuta mtu anang'ang'ana tu kuchua miguu kwa mafuta na kukanda ile miguu, kumbe tatizo liko tumboni. Lakini kuna mtu mwingine anashtakia kiuno na mgongo, ukimuuliza na ukafuatilia hapati choo vizuri, digestion system yake sio nzuri. Huyo ukimpa dawa ya kusafisha, kesho yake anakuja kukwambia sisikii kiuno wala mgongo. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe matatizo mengi chanzo chake ni tumboni. Na kuna mwingine hapati usingizi kabisa, na kama atalala analala ule usingizi wa mang'amung'amu. Mnaujua ule usingizi wa mang'amung'amu eh? Nusu umesinzia, nusu haujasinzia, mpaka inafika ile alfajiri usingizi bado upo. Ukifuatilia tatizo hili, ukimuuliza vizuri huyo mwenye tatizo hili, unapata choo vizuri? Atakwambia mi sipati choo vizuri. Hii ni kuonyesha kwamba matatizo mengi chanzo chake ni tumboni. Kuna mwingine hana hamu ya kula, ile appetite hana kabisa. Kajitahidi katumia vitamin B ili aweze kupata ile hamu, mambo hayajawa. Vitamin B inafanya kazi kwa mtu asiyekuwa na matatizo, kwa mtu ambaye tumbo lake ni zima. Wewe ambaye tumbo lako ni bovu, hata ukitumia vitamin B huwezi kupata appetite ya kula wewe. Sasa huyu ambaye hana hamu ya kula, wewe muulize tumbo lako zima, unapata choo vizuri? Anakuambia mimi choo yangu bana ni nadra sana, na choo ninayoipata ni kama vile kinyesi cha mbuzi, si mnajua ye, ule mkato mkato ule. Wakati mwingine choo kinaambatana na makamasi makamasi hivi. Sasa huyu lazima akose hamu ya kula huyu. Na kuna mwingine kama ni mwanamume anashtakia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Huyu naye ukimhoji, hivi unapata choo vizuri? Digestion system yako iko vizuri? Huna gesi wewe kwenye tumbo? Atakwambia hapati choo vizuri, au ana gesi ndani ya tumbo, au wakati mwingine tumbo linaunguruma. Sasa unamwambia bwana, chanzo ni tumboni. Ukimpa dawa za kutengeneza digestion system na za kutengeneza ile haja kubwa aweze kuipata vizuri, unaona nguvu zinarejea. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe vyanzo vya matatizo mengi ni tumboni. Hata akina mama hawa wakati mwingine wanakosa ladha ya tendo la ndoa, ladha ya tendo la ndoa inakosekana, au anaweza akawa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuna mwingine toka amezaliwa, mwanamke huyo hajui habari ya kufika kileleni toka amezaliwa. Wapo hao tena, akiwasikia wenzie wanahadithia anashangaa, hivi ndo nini hiyo? Hana hizo habari. Wakati mwingine hana jini, tatizo ni tumboni. Sasa dawa kama hii ya Jumamosi ni muhimu kuitumia tena kwa kurudia rudia. Wanawake wengine wana haya, wana aibu tu, hawezi kuambia waume zao kwamba bana, mimi hiyo habari ya kileleni naisikia tu. Ana aibu, anaogopa, hamuelezi, lakini analo tatizo hilo. Na mwingine anapata maumivu, anavumilia tu. Wako kina mama wanapata maumivu, wanavumilia tu, anaogopa ataachwa. Kwa hiyo anaamua kujikaza ile kisabuni. Tena ikifika nyakati za usiku, yeye hana raha. Yule bwana akifika akaamua kulala, yule mwanamke asema alhamdulillah.
Yaani anaombea asiguswe. Sasa msaada wenu kina mama huko kwenye dawa ya Jumamosi. Hii dawa ni muhimu sana kuipata hii dawa. Lakini pia hii dawa ina uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kutibu uric acid au cholesterol ambayo imejaa katika mwili, pressure, kwa sababu ndani yake kuna zatar, na zatari ni kiboko kwa kutibu pressure. Sasa kuna wengine kwa sababu inatolewa kila siku ya Jumamosi, anaona nisipoenda Jumamosi hii nitaenda Jumamosi nyingine. Iko siku unaweza kuja kuitafuta dawa hii usiipate tena. Kwa hiyo jitahidini kutumia dawa kwa kurudia rudia. Kama matatizo yalikuwa sugu yanakwenda yanadhoofishwa taratibu, hatimaye unakuja kupona moja kwa moja. Lakini leo pia nimesema nitatoa kombe na nikaagiza watu waje na chupa zao. Kombe hili tumeandika aya za kubatilisha uchawi, tumeweka humo aya za kufukuza mashetani. Mfano wa aya hizo, ya maashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Na dada mmoja wa Mwanga huko sijui Mlole, na nikizisoma hizi aya naye anafuatishia, mashallah, huyo ni mjuzi kidogo, kapita madrasa. Zimeandikwa hizi zikawekwa humo, zimewekwa humo. Lakini pia ayatu tanwir liljasadi, kung'arisha mwili, aya za kufungua zimewekwa humo. Kwa hiyo tutaligawa bure hilo kombe. We kazi yako ukitaka kuoga utaoga, ukitaka kupaka utapaka, ukitaka kudeki utadekia, kwa namna utakavyotaka kutumia. Hivyo ndivyo ilivyo Qur'ani, hupangiwi. Ukitaka kunywa kama utachemsha, manake hayo sio maji special hayo. Unaweza ukanywa, inakubalika. Kwa hiyo tutagawa bure. Ndio faida ya kituo hiki. Haya mambo yanapatikanwa kwa sababu kituo hiki kipo. Lakini kama kituo kitakuwa hakipo, haya mambo hamwezi kuyapata. Baada ya kuyasema hayo, nasisitiza tena siku ya leo watu wajiandikishe kushiriki katika dua ya tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili hapa hapa katika eneo hili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana ndiyo dua itamalizika. Siku zote nimesema kujiandaa mapema kuna faida zake. Kwa mfano, muandaaji wa zoezi hili ni mimi mwenyewe peke yangu ndio ninayeandaa zoezi hili. Uziandae zile aya kwenye karatasi maalum, kisha uzizungushe kwenye chupa maalum. Ndani yake pia uweke mkunazi, uweke mbaazi, chumvi ya mawe, mlinzi, mdawadawa, msungururu, msaka uchawi. Kisha kitu kiwe tayari. Sasa zile dakika za mwisho jambo hili linaweza likashindikana, dakika za mwisho. Jana nilikuambieni uzoefu huu mimi nimeupata mwaka jana. Kuna baadhi ya watu walikosa chupa, na mimi nahisi hizi chupa nilizoziandaa ndio za mwisho. Zikimalizika hatutokuwa na muda tena wa kuandaa chupa. Kwa hiyo yule ambaye kajaliwa uwezo na Allah ajiandikishe mapema. Anaweza akakosa fursa ya kushiriki kwenye Al-Badri kwa sababu ya uzembe. Akisikia tarehe 8 mwezi wa 10 anaona mbali. Na kati leo ni tarehe 2 mwezi wa 9. Tuna wiki kadhaa tu hapa. Kwa hiyo jiandikisheni mapema. Dua yetu ya Ahli al-Badri jamani itaambatana na vichinjwa. Watachinjwa wanyama, watachinjwa ndege.
Na kwa nini dua hii tunaiambatanisha na vichinjo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Khitabu hii alikuwa anaelekezewa Mtume, lakini pia inatuhusu na sisi. Alkhitabu alkhassu bin nabii sallallahu alayhi wasallam yatanawalu hukmuhu al-umma illa idha dalla dalilu ala ikhtisasihi. Maelezo yeyote yaliyomo kwenye Qur'ani anayoelezwa Mtume na sisi vile vile yanatuhusu. Labda ije dalili inaonyesha kwamba maelezo haya anahusika nayo Mtume tu peke yake. Kwa hiyo hili suala la kuchinja anaambiwa Mtume na ndio tunaambiwa sisi. Ukichinja na ukaswali, majibu yake adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Ikaonyesha kwamba kumbe ibada ya kuchinja na ibada ya kuswali inauangamiza uadui na adui. Ukitaka kuangamiza uadui na ukitaka kumwangamiza adui, wewe swali sana na uchinje sana. Adui lazima ataangamia, uadui pia utaangamia. Na ukitaka dua yako ijibiwe, fanya sadaka ya kuchinja. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipopewa mtihani wa kutokupata mtoto mpaka anafikisha umri wa miaka 80 na aliomba apewe mtoto, lakini maombi haya aliyaambatanisha na kuchinja. Alichinja ngamia 100, akachinja ng'ombe 300, akachinja mbuzi 1000, mpaka watu wakashangaa. Akawaambia, ni lipi linalokushangazeni? Ningekuwa na mtoto wa kiume ningemchinja na nikamtoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibada ya kuchinja akapewa Ismail, akapewa Ishaqa. Ismail ukoo wake ukaendelea mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishaqa naye akaenda kazaa Esau na Yaaqub, ukazaliwa ukoo wa Bani Israil. Lakini ni majibu ya sadaka ya kuchinja. Ndio maana dua yetu hii hatuwezi kuifanya kavukavu, lazima tuchinje. Kwa hiyo tutachinja ng'ombe, mbuzi watachinjwa, kondoo watachinjwa, ndege atachinjwa, bata atachinjwa, kuku atachinjwa, njiwa. Wote hawa tunawachinja taqarruban ila Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dua yetu iwe na majibu. Na mimi wallahi nakuapieni, toka nimekanyaga Mwanza sijawahi kufanya dua kubwa ya vichinjo halafu ikaenda patupu. Nakwambieni hivyo kwa sababu mimi ndiye ninayepokea simu za wateja, mimi ndiye ninayesoma message za wateja. Baada ya kumalizika kwa dua kwa muda mchache tu, watu huwa wanaona mambo tofauti kabisa. Wengine wanaleta zawadi, unamuuliza nini hiki, anamwambia shekhe, kwa asante ya dua. Japo wengine hawaleti, wanakauka tu. Ye mradi katoa shilingi 10,000 yake ile, si tulitoa 10,000 bana. Tena anasema kabisa tulilipa 10,000 bana. Huwa haiwaachi patupu. Kila napoisoma huwa haiwaachi, kwa sababu imekidhi vigezo dua. Tunahakikisha kila jambo ambalo tunahisi ndio kigezo cha kufanya dua ikubalike, sisi huwa tunaamua kufanya. Ndio maana tunachinja wanyama wote hawa. Sasa ikiwa washirikina tu wanapotaka kuwaharibia watu mambo yao wanachinja, yani wanafanya kafara. Tofauti yetu sisi na wao, wao wanachinja kwa ajili ya mashetani, wanachinja kwa ajili ya mizimu, lakini sisi tunachinja taqarruban ila Allah.
Sasa ikiwa mshirikina anachinja kwa ajili ya kukuharibia wewe mambo, likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume chake. Sisi tuchinje kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah ili Allah ajibu dua zetu. Na washirikina wanawatumia wanyama wote hawa, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanachinja kuku, wanachinja bata, wanachinja ndege. Tena wao wamekwenda mno zaidi, wanahusisha na rangi, ng'ombe wa rangi gani, mbuzi wa rangi gani, ndege wa rangi gani, wanafanya hivyo. Kwa hiyo tutachinja siku hiyo, na nilisema kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 10 watu wanatakiwa waanze kufika hapa kwa ajili ya kuwashika wale wanyama. Kuna dua ya kumshika mnyama kisha unaomba dua, na hizo karatasi tutakugawieni. Mtu ukashika mnyama anasoma pale ile dua, na tutaiandika kwa lugha ya Kiswahili ili iwe ni rahisi kwa kila mmoja kuisoma. Kuna wengine hawajenda shule, hawajui kusoma Kiswahili, lakini kuna wengine macho hayaoni, hawezi kusoma maandishi. Atakuwepo mtu maalumu, yeye atakuwa anasoma, kisha wao wanafatisha, wameshika wale wanyama. Kisha maliza kusoma ile dua, umemshika ng'ombe, unakwenda kwenye mbuzi, ukimaliza unaenda kwenye kondoo, kadhalika kwenye bata, kwenye kuku, kwenye njiwa. Na dua yenyewe, Allahumma ij'al hadha al-baqara au ij'al hadhihi al-baqara, e Mwenyezi Mungu mfanye ng'ombe huyu fidaul li, awe ni fidia kwangu mimi, min jamii al-amradhi wal mashakil, kutokana na maradhi yote na matatizo yote. Umemshika, unamuomba Mungu ajalie yule mnyama awe ni fidia ya maradhi ulionayo na matatizo yote ulionayo. Sababu Mtume akasema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa nini? Ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Na sadaka iliyofanywa na mitume iliyokuwa bora zaidi ni kuchinja. Kwa hiyo ukimaliza kwa ng'ombe unakwenda kwa mbuzi, maliza kwa mbuzi unakwenda kondoo, mpaka kwa wale ndege. Kisha unakuja kukaa kitako kwa ajili ya kungojea dua. Kwa zoezi la kuwashika litaanza tarehe 7, litakwenda mpaka tarehe hiyo 8 asubuhi. Ndio maana tunasema wengine wakiweza kufika alfajiri saa 12 wafike waanze kunuia. Kuna kisa kiliwahi kutokea wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Nisikilizeni vizuri ndio mjue faida ya kuchinja. Na hawa wanyama wananunuliwa kwa pesa hiyo hiyo mnayoitoa, ili ionekane we umetoa sadaka ya kuchinja. Hiyo pesa sio yangu mimi. Kwa mfano sasa hivi watu waliojiandikisha ni 150. Hiyo ni 1,500,000. Ng'ombe ananunuliwa bei gani? Mbuzi ananunuliwa bei gani? Kwa unajikuta hii pesa inazunguka kwa hao hao wanyama na maandalizi ya dua yenyewe ya Ahlul Badri. Kwa mtu asije akadhani kwamba Sheikh Abu Jadawi anapata sana pesa. Pigeni mahesabu halafu muangalie maandalizi namna yanavyokuwa. Sasa nitakupeni kisa wakati wa Musa alayhi salam, wakati wa Nabii Musa. Kuna watu wa familia mzazi wao alikufa akaacha mali. Sasa wakawa wanazozana namna ya kurithi. Yule ambaye hatakiwi kurithi wakasema huyu lazima tumuue huyu. Mauaji yale yakafanyika kwa siri, akauliwa ili asirithi. Kwa kuwa mauaji yalifanyika kwa siri, hawakujua ni nani aliyeua. Wakakumbuka kwamba Musa anapokea wahi kutoka kwa Mungu, anaweza kutujulisha sisi aliyeua ni nani. Wakamfuata Musa, wakamwambia, wewe Musa si ni nabii wa Allah wewe? Unapokea wahi kutoka kwa Allah? Tuombee kwa Mola wako atubainishie nani aliyeua. Nabiullahi Musa akawaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kuwaambia tu aliyeua ni fulani? Alikuwa anashindwa? Lakini majibu yakaja kinyume kabisa. Wao wanategemea jawabu watakalopewa Aliyeua ni fulani. Lakini jawabu linakuja, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wale walivyoambiwa hivyo wakasema, atatakhidhuna huzwa, ewe Musa unatucheza shere? Si tunataka tujue aloua nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Haya, tukishachinja ng'ombe ndio inakuwa nini? Atatakhidhuna huzwa, unatucheza shere? Nabiullahi Musa akawaambia, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa watu wajinga. Jamani, hii si shere hii, ebu fanyeni mnaloamrishwa. Ndio akawa wanamuuliza tuchinje ng'ombe gani? Wakatajiwa zile sifa za ng'ombe, wakampata yule ng'ombe wakamchinja. Walipomchinja wakaambiwa wachukue kiungo cha yule ng'ombe. Kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema ulimi wa yule ng'ombe, kisha wampige yule maiti. Na kweli wakampiga yule maiti, yule maiti akawa hai. Akasema fulani ndiye aliyeniua, ili yeye apate kurithi. Aliposema hivyo yule maiti akarudi kufa tena. Hawa wamejibiwa maombi yao mazito magumu. Maiti kisha mtu kisha kufa alafu aamke aseme kuna shida nzito kama hii, kuna jambo gumu kama hili, lakini wamejibiwa kwa kufanya nini? Kwa kuchinja. Tulikuwa tunafundishwa sisi tunapokuwa tuna shida nzito, mambo yametuelemea, yametufika hapa na tunataka kumwelekea Allah tuondolee hayo mambo, sisi ndio twafundishwa kwamba tumuelekee kwa kutoa sadaka, na sadaka iliyokuwa nzuri ni sadaka ya kuchinja. Na hiki kisa kiko ndani ya Qur'an kwenye Suratul Baqara. Maana ya Suratul Baqara ni sura ya ng'ombe, iliitwa hivyo kwa sababu hawa walichinja ng'ombe. Sasa mtu usije ukadharau kuchinja chinja kuchinja chinja, kuna maana kubwa sana kuchinja. Kwa hiyo jiandikisheni, haya mambo sio mambo ya kudharau. Huwezi kujua kama wewe umejaliwa umri wa miaka 40, pengine una 40 nyingine kule. Kuishi maisha ya dhiki ni mtihani. Lazima uitafute faraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una umri wa miaka 70, Mwenyezi Mungu anaweza akakuweka mpaka miaka 90. Miaka 20 si mchezo. Na watu wabaya wataendelea kuwepo na wakati tamaa. Hawana cha mtoto mdogo wala cha mtu mzima wala cha mzee. Yeye akiamua kukutwisha mzigo anakutwisha tu. Sasa zinapopatikana huduma kama hizi, lazima watu waamke, watu wajishughulikie, lazima wajishughulikie, lazima matatizo kama hayo yaondoshwe. Sio matatizo ya kuachwa achwa tu, na wala hakuna kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa ni umejichukua kwa mikono yako ukajipeleka kwenye maangamizi, na ukishajipeleka kwenye maangamizi unaandikiwa dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo jamani, jiandikisheni. Unataka kushughulikia mwili wako, kuondosha maradhi, kuondosha nuksi, kuondosha vifungo, kung'arisha mwili, kuleta mvuto. Ukijiandikisha unapewa chupa moja. Hiyo chupa moja unayopewa hiyo ina vitu saba ndani, ina aya za Qur'ani. Nenda kalalie kwenye mto au funga chini ya kitanda, sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Hii bana inasachi matatizo hii yaliyoko kwenye mwili wako na kuyaweka humo. Siku ile ya tarehe 8 njoo na hiyo chupa ikiwa na matatizo, kwa lengo la kuyashambulia na kuyarudisha kule alikotoka na kutengeneza kinga. Na wala usiniulize shekhe, umejuaje kama inasachi? Inasachi. Ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio tu, hakuna kitu kingine, ni kwenye majaribio tu. Uzuri wa sisi wataalamu walikushafanya majaribio, sisi tunasoma kwenye vitabu na sisi tunafanya mambo yanakuwa. Ndio msingi wa elimu ya tiba, msingi wake ni majaribio. Ni kweli mkunazi, mbaazi, chumvi ya mawe, msungururu, mlinzi, msaka uchawi Na ndio maana inaitwa msaka uchawi, inasachi matatizo. Wewe unafikiri imeitwa tu msaka uchawi alimradi kuitwa tu? Inasachi matatizo, na hasa ikishirikiana na hizi aya za kushambulia uadui, aya za kurejesha uadui, aya za kukinga, matatizo yanasachiwa. Sasa yaletwe siku hiyo ya tarehe 8 kwa ajili ya kuyaangamiza na yarudi kule yalikotoka, lakini pia tutengeneze kinga. Kwa hiyo ukijiandikisha mapema unafaidi, kwa sababu operation inayofanyika itakuwa ni operation ya uhakika. Lakini kama unahitaji kutengeneza nyumba, na kwa sababu vyanzo vingi vya matatizo vinaanzia ndani ya nyumba, ukijiandikisha unapewa chupa 4 zenye vitu hivi vyote, lakini pia aya za Qur'an. Sio lazima uweke kila chupa kwenye kona yake, weka kwenye chumba kimoja cha hiyo nyumba unayotaka wewe kuitengeneza, kwa sababu ndani yake kuna dawa hizo, na ukiwemo msaka uchawi, chumvi, vitasachi matatizo yote yaliyomo humo katika nyumba yako na kuyaweka humo, ambapo siku hiyo ya tarehe 8 unaleta hapa chupa zako kwa ajili ya kuja kufanya dua ya kushambulia, kurejesha uadui na kukinga. Kwa hiyo watu wajiandikishe mapema ili operation zitakazokwenda kufanyika iwe ni operation za uhakika. Lakini dua hii ya Al-Badri itatanguliwa na uzinduzi wa mafuta yanayoitwa Suluhisho Oili. Mafuta haya yamekamuliwa kutoka kwenye huo huo mbazi, kutoka kwenye mkunazi, kutoka kwenye mlinzi, kutoka kwenye mdawadawa, kutoka kwenye msaka uchawi na kutoka kwenye msungururu. Ni mafuta yana sifa kama vile vitu vyenyewe tulivyoelezea: kushambulia, kurejesha, kukinga, kutia nuru, kurejesha mvuto, kufungua mafumu. Vitu vyote hivi mafuta yake pia yameingia kwenye suluhisho. Kwa hiyo pia tujiandae na hilo. Hilo halihitaji kujiandikisha, ni we mwenyewe kuwahi. Na wala hatutokuwa na ofa siku hiyo ya kwamba bwana ukilipa hii unapewa na kombe. Hatutokuwa na ofa hiyo. Kwa mtu asije akangojea eti kuja huku akaacha kwenda kuchukua kule, atakuta chupa zimemalizika, kwa sababu pisi ni chache sana, hazitokuwa nyingi. Kwa hiyo nitawaomba wale ambao hawajajiandikisha waje wajiandikishe. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na ajalie dua zetu ziwe makubul, atukidhie haja zetu na atupe faraja kwa haki ya jina lake. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.